Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako. Siri yako.
Kila mtu yeye
siri yako.
Mtu anakataga matendo yale kama atazidi kuwa makubwa makubwa, kama atashika sehemu zingine sizo, lakini kama bega, kama kidevu, nafurahisha nafsi yangu vile ninavyoona. Kingine wewe ulijikosea hivi, amekuoa kweli eh? Unaelewa? Amekupa nini? Amekurubuni. Kubali kuwa umerubuniwa na kwamba mwanaume anayekupenda kabisa ndo nimetokea mimi, ndo mwanaume ninayekupenda kabisa kabisa. Yaani hapa utabwaga moyo wako, utapendwa, utanyenyekewa, utaonyeshwa usivyowahi kuviona. Nitazame mzio, alafu pata ile huruma ya mwanamke. Uwe na huruma ya Ngoja kwanza, usitamke maneno, ni dhambi.
Shemeji bwana, hivi unajua unanikosea.
Ni dhambi kwa mwanaume anayekupenda hivi. Umewahi kupendwa au umewahi kunyanyasika tu? Kuna watu kijijini hawajui kupenda kabisa.
Shemeji,
Mungu, usikatae chochote.
Hivi unajua mume wangu
Ngoja kwanza bwana, kwani simjui.
Cheka.
Abe mume wangu.
Huyu mgeni wangu yuko wapi?
Yuko wana, anasema tumbo namsumbua.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye
siri yako.
Omari, unataka kuleta mazoea? Unataka kuleta mazoea, nitakuzingua sasa hivi.
Acha kunitisha wewe.
Una wivu Wewe unamwona wivu Omari.
Unamwona mwanao mama? Unamwona mwanao tafuta sifa? Unamwona tafuta sifa? Hebu mfuate. Mimi siendi. Omari.
Omari, Omari.
Omari.
Mwamgeni, Mwamgeni, koma. Koma Mwamgeni.
Oya.
Tena tulie hivyo hivyo.
Mama, nisikilize.
Hebu sikilize mimi maarufu hapa hapa leo.
Omari, Omari, nakuheshimu nini? Nakuheshimu ujue.
Nini?
Nakuheshimu.
Mjomba, nisikilize mimi njoo.
Mtaniona mimi sina akili, lakini ninachokifanya Chozi, chozi, nenda ndani.
Kaka. Kaka naomba tuongee.
Nenda ndani.
Kaka nakuomba. Nakuomba kaka niongee.
Twende. Mpelekeni ndani.
Twende. Naomba niongee na kaka.
Bi mkubwa, nimekupigia simu, sijakupigia simu. Wewe si nimekwambia hii ndoa chozi asiolewe.
Oya brother, vipi tena?
Hawa wanafanya nini hapa? Sister, mimi naelewa ninacho.
Bwana. Vipi ndugu yangu, mbona unakuja kuniharibia shughuli yangu?
Oya, nisikilize. Nimekuja huku kwa ajili yako ujue, baada ya sister ananitumia picha mimi, ananiambia wewe ndio unataka kumuoa. Mimi nakujua wewe ukae kwa binti mcheleweshe.
Nisikize, nisikize, nisikize. Nisikize, nisikize, nisikize. Nisikilize. Nisikilize. Naomba namba. Nipatie namba yako ya simu. Nitajie.
06.
06. 06. Ah, andika. Mimi nakupenda, mimi nakupenda mimi. Nataka nikuonyeshe upendo wa kweli. Wewe unaishi na tapeli wewe. Kwa ujue mimi nimesoma naye.
Hebu nenda.
Nipende mimi, nipende mimi nakuomba. Cheka.
Mjomba,
Mimi nakataa hii ndoa, namuonea wivu sisi.
Mjomba, hebu nisikilize kwanza.
Unamuonea wivu dadako.
Wewe Omari.
Wewe unamuonea wivu dadako.
Mjomba, hebu nisikilize mimi mjomba.
Mazoea sipendi.
Mjomba, naomba nisikilize, hebu njoo kwanza.
Bi mkubwa, hebu kwanza niachie kwanza.
Mjomba, njoo huku kwanza tuongee mjomba.
Bi mkubwa, mimi sifanyi hivi kwamba eti sitaki sister aolewe. Unanielewa vizuri? Nisichokitaka mimi huyu jamaa simuoe sister. Sawa? Mimi nina langu liko hapa nalijua. Na ndio maana nimekupigia simu nimekwambia ndoa full stop. Mjomba, utaniona mkorofi lakini sio mkorofi.
Njoo mjomba tuongee. Ah, mimi siwezi kuona mkorofi. Njoo kwanza mjomba tuongee.
Utaniona mkorofi lakini mimi sio mkorofi.
Njoo kwanza mjomba tuongee. Njoo tuongee mjomba. Njoo, njoo tuongee.
Barida Omari, haya macho ya watu wanakuongopea.
Wewe mduanzi bwana wewe.
Njoo tuongee mjomba. Njoo tuongee mjomba.
Umeona? Nilikwambia wewe. Alafu ndo alikuwa anataka kuoa yule.
Mkosi huo shoga yangu.
Mtata yule.
Sasa namharibia ndugu yake. Sasa
Ni mambo gani haya mnanifanyia tena?
Hapana baba. Sio kusudio langu mimi. Sikutegemea kuwa hivi mwanangu. Naomba nisamehe mimi baba.
Mama, nimetoka mbali, nimetoka mjini kuja mpaka hapa kwa ajili ya hili jambo, eh? Lakini nakuta na mambo ya ajabu ajabu mama namna hii kweli.
Kweli.
Nimetumia gharama kubwa mamangu.
Yaani bwana alo. Nahisi hii chai niliyokunywa hii imeenda imestua Ndani huku michango, tumbo linaunguruma tu. Sasa na ukizingatia sikuwa nimepata kifungua kinywa tokea kumekucha safarini, naona nisibaki hapa, acha nirudi nyumbani nikakae karibu na choo ili niweze kujisaidia.
Basi ngoja nikusindikize. Wewe cheka. Cheka.
Yaani linaunguruma.
Ngoja bwana wewe. Wewe si unaumwa au? Twende bwana.
Sielewi.
Mjomba, wewe unajua mimi sikuwezi kwa chochote. Sikuwezi kwa ugomvi, sikuwezi kwa ngumi, sikuwezi kwa chochote. Ila mimi nataka unitunzie heshima. Haya mambo ya huko niachie mimi mjomba, mimi ndo namaliza.
Sawa, lakini sasa unachotakiwa uelewe mjomba. Mimi yule jamaa nakaa naye town. Yaani namjua, najua mission town zake na kuna mchongo mimi naujua. Mnavyozuia ndoa Chozi asielewe, nyewe mnaweza mkahisi labda mimi sina akili hopeless, lakini mimi ninachokisimamia naelewa.
Mjomba, mimi najua kwa sababu mimi nakujua vizuri wewe.
Hakuna ndoa.
Hilo niachie mimi sasa mjomba.
Chozi haolewi hapa.
Hilo limeisha, niachie mimi mjomba.
Nakutunzia heshima yako.
Mjomba wewe subiri mimi nikamalize hilo jambo.
Sawa. Nakutunzia heshima yako mama.
Dada. Dada. Njoo. Njoo, njoo. Tulia. Kila kitu kiko sawa dadao. Yule mtoto mdogo sana hawezi kutusumbua sisi watu wazima.
Kaka.
Kila kitu kiko sawa, wewe niamini mimi kakako. Hebu tulia.
Mwanao jinsi anavyofanya.
Tulia, tulia, nimekwambia tulia. Kila kitu kiko sawa. Wewe mmoja kwa. Wewe bwana.
Halo mjukuu wangu.
Halo babu. Babu. Ile chai niliyomwekea mume wangu, amekuja rafiki yake ndo amekunywa.
Ah, bongo wangu, bongo wangu, bongo wangu. Bole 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 bole. Bongo wangu. Tayari umesha kosera masharti. Njoo sasa hivi hapa Chiringeni. Tena fanya haraka.
Sawa babu, nakuja sasa hivi.
Aya ipe siri yako mama, siri yako, ipe siri yako mama, siri yako, aya ila mtaziri yako, mtaziri yako eto.
Yule mtu ni mkorofi sana. Katika watu wakorofi, bwana ni mkorofi. Ili jambo hapa limeshaharibika. Mimi nakuomba bwana, wewe ondoka.
Sasa mzee wangu, naondokaje hali ya kuwa mimi bado sijamaliza kufunga ndoa pale mzee wangu?
Kaka, nakutahadharisha, yule mtu ni mkorofi, anaweza kwenda kuambia vijana wenzio wakaja na mapanga wakatakata hapa, jambo likawa baya zaidi. Mimi nakutahadharisha, mimi mtu mzima ndugu yangu. Au nataka nimwambie? Wewe basi mwambie. Mjomba, kila kitu tayari, twende tu.
Ndoa hamna.
Mjomba, wewe ndio mtoto wa kiume kwa dadangu na kwangu mimi. Hivyo ukiamua jambo wewe katika familia, nani anakupinga?
Nataka jibu.
Ndoa hamna mjomba.
Chozi haolewi.
Haolewi.
Na jamaa
Umeshasema wewe, kisha ondoka mjomba, kuna shida gani?
Ushamfukuza.
Sasa mjomba, mimi tunapingana na wewe.
Siri yako, siri yako, siri yako, siri yako, siri yako.
Mimi sina akili. Wewe Chozi, wewe Chozi. Chozi, Chozi Nisikilizane vizuri chozi.
Kamfungia ndani, kamfungia ndani. Kamfungia ndani.
Sikiliza ndani.
Babu! Babu!
Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale namuona mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale namuona mzimu wa bibi, mzimu wa babu, nauona mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale nauona mzimu wa bibi, mzimu wa babu, nauona mzimu wa bibi, mzimu wa babu, na mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale nauona.
Njoo tupo huku barazani.
Wacha kurukutanta mantatele. Wakati mwingine unatakiwa uwe makini sana. Kitendo ulichokifanya, umefanya makosa makubwa sana. Sasa naomba unisikilize. Wacha haya. Hiyo dawa niliyokupatia, hakikisha anakunywa huyo mwanaume.
Babu, utafanyaje sasa ili akubali kuinywa?
Wacha kurukutanta mantetele. Mama, hiyo sio kasi yangu mimi.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri yako,
Siri yako. Siri yako. Siri yako.
kila mtu yeye
Siri yako.
Ndani! Sitaki kusikia na mtu ndani.
Kaka njoo toke.
Hebu ingia ndani. Sasa lako toke. Oya, kufuli, kuna mtu ana kufuli hapa. Kufuli hapa liko wapi?
Kazi hapo hapo, kazi hapo hapo.
Haya, haya. Kufuli?
Hapo hapo hapo.
Ah. Oya, chozi.
Dada, kuna kuelekea mwanao nitapiga sasa hivi. Mwanao, nitampiga sasa hivi kunakuelekea.
Mjomba, anko. Wewe mjomba.
Tuko pamoja mjomba.
Halo Shem.
Umenipigia au ni bahati mbaya?
Mimi nimefikiria bwana. Nimekubali ombi lako.
Yaani kuhusu lile ombi langu na kwamba sasa
Hata leo niko tayari.
upo tayari? Uwe! Aje je je aje ah aje je je aje ah aje je je. Oh, cheka wewe. Unajua cheka wewe nikwambie. Imekuwa siku yenye bahati, lakini sijui kwa nini mimi tu. Yaani mimi nikifanya jambo linakuwa jambo zuri bwana. Na nilikusisitiza mimi ndo mume wako. Yaani cheka, ungekosea sana kunikataa mimi jamani. Yaani Mungu nyie. Mungu amekuvuta sehemu salama na sehemu sahihi. Na mimi ndiye nitakayekufanya wewe pengine unenepe zaidi ya hapo, au ngozi yako ikanawiri kuliko ilivyo kawaida. Yaani mimi mwenyewe ni mafuta tu kwa kukuangalia na kufanya chochote kile. Mimi nakupenda sana.
Sawa. Uko wapi?
Mimi? Kwani tunaonana? Mimi niko nyumbani tu. Na imekuwa bahati nzuri niko peke yangu.
Haya, nakuja sasa hivi.
Unajua pale nilipo nyumbani kwetu, unapajua?
Hapana. Ni maeneo gani?
Swali zuri hilo. Huku nyumbani kwa mzee Adamu, huku kwa Khalifa Rajabu.
Haya, nakuja sasa hivi.
Njoo mama. Njoo mama yangu, njoo. Mungu Asante.
Halo.
Walidi uko wapi kwani jamani?
Ah, bwana mimi nishaondoka bwana. Sitaki masuala ya ndoa, sitaki nini. Nyie mnanichanganya mimi wewe na ndugu zako yani. Acha mimi niondoke zangu.
Walidi hapana, usifanye hivyo jamani. Walidi nakufa jamani mimi. Oh, mama yangu wewe. Walidi basi naomba unisubirie. Nisubirie nakuja.
Haki ya Mungu nakuja, nisubirie, mimi nakupenda, siwezi kuacha.
Cheka. Asali yako niko huku. Ah. Yeah. Yaani unajua mimi sikutegemea. Kwa sababu yani wewe mwenyewe naye sitaki, nataka zimekuwa nyingi mpaka natumia nguvu. Mimi situmiagi nguvu chochote, mimi chochote kile. Ila wewe ndo unanilazimisha nitumie nguvu. Karibu.
Asante.
Sasa mbona ulikuwa unapita kwa huku?
Nilikuwa sijui umekaa upande gani.
Ah, sawa. Ila huku sasa kuna wambea, unajua tuna Waswahili. Wangekuona. Lakini huku ukipita kwa huku safi kabisa. Umechagua njia nzuri.
Sawa.
Haya, twende ndani.
Bwana, subiri kwanza tuongee.
Nini tena? Unaleta vikwazo sasa tena. Ushafika mpaka hapa kwenye machinjio. Nyumbani. Sasa tena unaleta mambo hizo tunaweza sio sawa. Twende huku ndani.
Sawa, twende.
Haya.
Oya. Ndugu zangu tusikilizane basi vizuri, au sio? Hii harusi najua mko mmejipanga nini mle mpunga babu haupo. Lakini swala la ndoa hapa hakuna kushna, sawa? Naongea hivyo na maanisha majirani. Kwa wema, kwa ustaarabu, kwa Uislamu wangu natumia hekima. Kila mtu kwa wao. Sasa kama kuna mtu anataka kubisha aendelee kubisha. Bi mkubwa ndoa hamna, nyoa watoto. Kila mtu apotee hapa, sawa?
Karibu ndani.
Subiri kwanza. Sasa mbona haraka ya kwenda ndani?
Sasa tena mbona unakuwa ghairu rahmani? Ndio nini sasa? Unakubali mara unakataa. Tumetoana nje tuje huku tuende chumbani moja kwa moja tukazungumze baina ya marafiki mazungumzo matamu. Unakataa. Ndio nini? Alafu unataka tuzungumze hapa ni sawa na sehemu ya halaiki. Akipita mtu, akija mtu kwa bahati mbaya ukionekana. Ah bana. Twende tu ndani huku chumbani. Ndiko sehemu sahihi.
Sikiliza. Wala usiwe na haraka. Unajua nini? Mimi kwa muda mrefu sana mume wangu alikuwa anilizishi kitandani. Nilikuwa natamani sana kupata mwanaume wa pembeni ambaye ataweza kukidhi haja zangu. Nikalizika. Sasa kabla ya yote, naomba kwanza unywe hii dawa.
Dawa? Dawa kwa ajili ya nini? Mimi nipo kamili gado, alafu siumu chochote.
Hii ni dawa ya kuongeza nguvu za kiume ili uwe fit kalikiti. Tukilianzisha tukitoka hapo kila mtu awe ameridhika. Acha makelele basi.
Unajua lazima na mimi mwenyewe nina kiu. Nilichelewa wapi kukujua? Nilichelewa wapi kufahamiana na wewe? Nilichelewa nini mjini mimi nisije huko kwetu nikapata haya matunda matamu kama hivi? Angalia jinsi ulivyokuwa tanda. Leo ufalme ni wangu.
Na ulivyojazia hivi. Na imani kabisa utanikosha.
Acha basi, acha.
Kweli. Haya, kunywa basi.
Yaani kwanza nakunywa kwa furaha yote. Maji matamu, dawa nzuri kutoka kwa mke wangu mtarajiwa. Hakika nitakufurahisha, nitagusa kuanzia ukucha. Yaani nitapanda.
Haya, kunywa basi, twende tukalianzisha.
Nakupenda sana.
Babaji.
Nani tena?
Sauti ya mama.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako?
Habari, ukiwa na laini ya Halotel unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 11,000 tu, na GB hizo zinadumu kwa muda wa miezi 8.
Yes, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Ukitaka kumpata Chris Bando mpigie kwa namba 0717048048.
Au 0785 73 63 61.
Namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu, na endapo ukitaka kulipia bando lenyewe unaweza kutumia lipa namba na ukahakikisha majina yanatokea Christopher Luoga.
Ukishamaliza forward message ya muamala wako katika namba mojawapo ya Chris Bando, kisha subiri kuungwa tu.
Chris Bando,
Bei Kitonga.
Siri yako. Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye
siri yako. Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri.